Mungu, wewe ni mtakatifu.
Takatifu sana.
Tunasimama mbele zako kwa neema tu, si kwa ajili ya haki yetu, ni kwa sababu ya upendo mchana uko tayari kutuhudumia. Sante Bwana kwa uaminifu wako ya Bwana. Hatustahili kuinua nyuso zetu kwako kwa ajili ya wema wako na utakatifu wako, lakini kwa ajili ya damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, damu iliyotufungulia njia ya kupakaribia patakatifu pa patakatifu. Ndio maana tuna ujasiri wa kukuita wewe Baba na Mungu wetu, mfalume wa wafalume, Mungu uliye katikati yetu, e Bwana, Simba wa kabila la Yuda, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Riko raba saita raka sekesh. Najua uko hapa unaunguruma katika ulimwengu wa roho kama simba, kinyume na maadui wanaofuatilia nyayo zetu, wanaofuatilia hatua zetu. Asante Bwana kwa sababu umetuepusha na mishale ya adui na mitego ya adui na tauni iharibuyo dhuhuri. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia. Asante Yesu. Isingalikuwa wewe, maadui angetumeza tukiwa hai, lakini kwa neema yako Bwana unatutetea na kutupigania. Umetuleta tena nyumbani mwako. Useme nasi Jehova. Asante Yesu. Asante Yesu. Nguvu za giza mlijihudhurisha wakati wa ibada ya vijana wa Ayubu. Najua mko hapa tena kujihudhurisha katikati yetu. Bwana na wakemee kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Ewe mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae tafadhali. Naomba ukae tafadhali. Mungu awabariki praise and worship kwa kazi nzuri. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Nilikuwa nimesema kwenye ibada iliyopita kwamba mwanadamu anazo silaha ambazo anazitumia, ambazo ni hatari, silaha hatari za mwanadamu alizoumbwa nazo. Wanyama wote na viumbe wengine wote wana silaha, nimesema, lakini ukija kwa mwanadamu ana silaha ambazo viumbe wengine hawana. Nakumbuka nilizungumza silaha ya kwanza, kinywa au mdomo basi. Amen. Nilizungumza juu ya kinywa, lakini mwisho nilisema ukitaka kinywa chako kifanye kazi nzuri, kitumie vizuri. Nafikiri ni neno la mwisho kabisa nilimaliza nalo. Jitunze namna mtunga Zaburi asema weka mlinzi kwenye nini? Kinywani mwangu. Sababu adui yuko hapa, yuko mbele yangu. Kwa, niwezeshe. Maana yake nini? Alijua kinywa chake ni cha thamani sana na kina nguvu ya kuweza kubadilisha mazingira na hali ya maisha yake. Wanyama wamepewa sauti, lakini sauti zao kama simba wanapewa sauti na wenyewe, kazi zao ni kuunguruma ili kusababisha wanyama wengine watiwe hofu, waingiwe na hofu. Lakini kinywa cha mwanadamu ni tofauti na vinywa vya viumbe wote. Kuna nguvu ya uumbaji katika kinywa cha mwanadamu. Akisema huwa kuna kinatokea kitu.
Wewe umesema ya ajabu ajabu, kuna kitu kinatokea. Wewe umesema yale yenye maadili ya kimungu, kinatokea maajabu. Inategemea unakitumiaje kinywa chako. Lakini mara nyingi sana wale wanaotumia vinywa vyao vibaya kusengenya watu wengine, kusema watu wengine, si kufanya vitu gani, mara nyingi vinywa vyao huwa butu, haviwezi kuleta matokeo, kwa sababu vinywa vyao havina utakaso. Kasome Isaya 6 utagundua kitu tunachoongea. Isaya alikuwa nabii, lakini kutokana na akina Ahazia wafalume akajiingiza kwenye mambo yasiyofaa, kinywa chake kikanajisika. Biblia inasema alipoiona ibada katika ulimwengu wa roho ya kule mbinguni, alitaka naye kuabudu. Biblia inasema kinywa chake kikafungwa, kinywa chake ni kichafu, hawezi kushiriki ibada takatifu mpaka kaunguzwa kwa makaa ya moto. Kinywa. Tunaona manabii waliotangulia, hata Yesu mwenyewe kutumia kinywa chake alifanya mambo makubwa. Kinywa. Tunaamini halafu tunasema. Tunaamini halafu tunasema. Nguvu ya imani, neno na imani. Nguvu ya neno na imani huwa inadhihirika kwa kinywa kutamka. Hiyo nilikuwa nazungumza kwenye kipindi kilichopita. Lakini leo nataka nizungumze silaha ya pili, nguvu ya macho. Macho ya mwanadamu yana nguvu. Macho ya mwanadamu yanafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuona kwa kawaida, ambako mwanadamu unaona kama ninavyokuona wewe, naona niona. Hiyo ni kazi ya kwanza, kutengenezea mwili nuru, kuondoa giza katika mwili, kutengeneza mawasiliano ya kuona ambavyo unatakiwa kuviepuka, kukwepa vitu kadha wa kadha. Macho ni moja ya silaha. Lakini kazi ya pili ya macho, macho yana nguvu ya kutoa kitu kilichoko ndani ya mtu kikafanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida. Haleluya. Ayubu sura ile ya 16 mstari wa 9, mstari mmoja tu, ngoja tusome. Kuna kitu kizuri sana hapa. Anasema hivi: amenirarua katika ghadhabu zake na kunionea, amesagasaga meno juu yangu, mtesi wangu hunikazia macho makali. Kwa nini akukazie macho makali? Kuna watu wamewahi kuona picha mbalimbali na video, labda sinema, wanaigiza watu labda jambazi au nani. Kitu cha kwanza akija lazima atoe macho, si ndio? Toa macho wewe. Sasa unajiuliza kwa nini anatoa macho? Sababu hujui. Na huyu anasema kwamba adui yangu, mtesi wangu hunikazia macho makali. Manake alikuwa mtesa, lakini kinachosababisha ile ghadhabu na mateso yampate mtu, anasema ni pamoja na ushirika wa macho ya adui. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuwa unapita mbele ya mtu au mbele ya watu, hawasemi na wewe, wamekazia tu macho. Unaweza kushangaa, unaanza kuona mabonde, si ndio? Unaweza kujikwaa na ukaanguka. Kwa nini? Si macho tu. Umewahi kujiuliza hiyo kitu? Kuna nguvu katika macho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kile unachoona kinabeba ujumbe ulioko ndani ya moyo wako, na kina sauti inayokwenda mpaka Kwenye nafsi. Haleluya. Kile unachoona kina ujumbe na huwa kinapeleka ule ujumbe au ile sauti mpaka kwenye nafsi. Unaona macho ya mtu mwingine kakuangalia, na wewe macho yako yakamuona amekukazia macho, alafu sasa unajua kuna ujumbe unakuja, unaanza kushangaa, unaanza kuona mabonde wakati hakuna mabonde, na unaweza ukajikwaa ukaanguka kabisa, au unaweza kuingia hofu. Kwa nini? Si macho tu. Wahi kujiuliza hiyo kitu? Imeandikwa kwenye Biblia. Ngoja nitakuwa Biblia ina vitu vingi vigumu kwa rohoni, mpaka ukae rohoni ndio utakapogundua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 23 mstari wa 6 na wa 7. Ili andiko unalifahamu vizuri, lakini sidhani kama umewahi kuliweka kwenye viwango hivi ambavyo nataka nikusaidie uone. Mstari wa 6 na wa 7, Mithali 23. Anasema, usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kuona nafsini kama macho ya nje hayajaona kitu kinachosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya nafsi huwa inategemea sauti ya macho unachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe hapo unaponitazama, pamoja na sauti hii ninayosema, ungefumba macho usingeniona kama unavyoniona, wala usingenipokea kama unavyonipokea. Lakini macho yako yana nguvu ya kusaidia. Unaponiona kuna nguvu inakufanya nafsi yako ielewe hiki ambacho ninakiongea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile unachoona kinabeba ujumbe unaopeleka sauti mpaka kwenye nafsi. Macho yako yana uhusiano na nafsi yako. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Mhubiri naye alikuwa amesema neno moja hapa. Sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ngoja niende haraka kidogo, kuna kitu nataka leo tukifikie. Haleluya. Mstari ule wa 4 anasema hivi: mwenye kuangalia upepo hatapanda. Yaani kile ambacho mtu anakiona kinaweza kikazuia asifanye kitu fulani. Asema kwa sababu kile unachokiona kina ujumbe ambao unapeleka sauti kwenye nafsi. Neno la Mungu linasema amwangaliaye mwanamke akamtamani amefanyaje? Kwenye nini? Nafsini. Anasema amezini nafsini mwake. Na yeye anayemwangalia mwanaume hivyo hivyo kamtamani amezini nafsini mwake. Kuangalia macho yanafanyaje? Macho yana ujumbe, kuna nguvu. Anasema hivi, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Anasema kwa hiyo usitegemee kuangalia kwa macho ya nyama, kwa sababu macho yanaweza kuleta ujumbe ukakuvunja moyo, kwa sababu kuna nguvu. Lakini macho pia yana ujumbe unaoweza kupelekwa kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yana ujumbe unaoweza kupelekwa kwa mtu mwingine na ukaleta madhara au ukaleta faida kwenye maisha yake. Kile unachoona, leo niende taratibu, baadaye nikuelekeza vitu vizuri. Kile unachoona hutengeneza matokeo, kwa sababu kina uhusiano pia na imani yako. Nazungumza sasa na watu wa rohoni. Kile unachokiona hutengeneza matokeo kwa sababu kina uhusiano na imani yako. Macho yako yana uhusiano mkubwa na imani yako, kwa sababu macho yako yana sauti. Sio sauti inayosikika na mwanadamu hivi. Macho yako yana sauti kwa sababu unachokiona lazima kitakusemesha. Sasa kwenye eneo la imani, macho ya mtu yanaweza kusababisha muujiza. Macho ya mtu yanaweza kuzuia muujiza. Ndani ya macho ya mwanadamu kuna nguvu. So nasema mchungaji sasa leo anaongea kitu gani? Yasingeandikwa haya humu. Kuna kitu kilichoandikwa kwa hasara kwenye Biblia. Kila kilichoandikwa kina maana kubwa sana. Shida tunakuwa hatuna ufunuo wa kuvijua vile ambavyo Mungu alikusudia kuviweka. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Matendo sura ya 14, tunakuja sasa kwa wakati ule wa mitume. Tuone hapa wakati wa mitume. Yesu ameshakuja, amewafundisha mitume, afu kaondoka, akawaachia huduma na kazi. Sasa tuone nini kilitokea. Alafu nitakurudisha kwenye Agano la Kale nikufundishe kitu. Nataka upate chakula ambacho kitakusaidia hata macho yako unaweza kuyasemesha. Biblia inasema hivi, mstari wa 8 mpaka 11. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Sikiliza vizuri. Paulo alipomuona yule kiwete, Biblia inasema alimkazia macho. Katika kumtazama akaona ana imani ya nini? Ya kuponywa. Alimsikia anasema mimi na imani. Biblia inasema alichofanya Paulo, alimkazia macho yule mtu. Alafu alivyomkazia macho akasikia sauti inasemaje? Ana nini huyu? Ana imani. Tena sio imani tu ya kuponywa. Sikiliza. Haina maana kwamba kwenye lile sinagogi alikuwa huyu tu mmoja peke yake mgonjwa. Kuna wengine ambao hawakuwa viwete lakini walikuwa wanafanya nini? Wanaumwa magonjwa mengine. Lakini Biblia inasema alipokaza macho kwa huyu mtu, Biblia inasema akaona kwamba ana imani ya kupona. Macho yake Paulo yalipeleka sauti ambayo ilikwenda kuiona imani ya yule mtu ndani bila yule mtu kuongea kwa maneno. Biblia inasema hivi, wana macho lakini hawafanyi nini? Wana masikio lakini hawafanyi nini? Inategemea na macho yako na masikio yako umeyatengenezea mazingira gani kwenye imani yako na Mungu wako.
Sio kwamba husikii kwamba karibu chakula, karibu chakula unasikia, lakini kwa habari ya rohoni una macho unaona, lakini haupati tafsiri kwa sababu macho yako hayana uhusiano na kile ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Lakini macho yako kama yana uhusiano na mambo yamekaa vizuri katika ulimwengu wa roho, utaanza kusikia kupitia kuona unavyoona. Lakini pia kuna ujumbe utapeleka kwa mtu mwingine kupitia macho yako. Maajabu yaliyoko ndani ya mwanadamu ndio nayazungumza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maajabu yaliyoko ndani ya ndicho ninachokiongea. Sasa mchungaji anatufundisha, nataka kama wewe ni mwanadamu ujijue wewe ni kiumbe wa namna gani. Usije ukajifananisha na njiwa na bata. Nazungumza mwanadamu ni kiumbe cha namna gani, ndicho ninachokufundisha. Sasa hapa sizungumzi macho ya ng'ombe wala ya punda. Nazungumza macho ya kiumbe anaitwa mwanadamu, ambaye ni kiumbe wa ajabu kuliko wanyama wengine wote. Sema, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Hey, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Anasema hivi. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Vitu vingapi vimetumika hapo? Macho na nini? Na mdomo. Sikiliza nikwambie, mdomo ukisema kitu ambacho macho hayajaona, hakuna matokeo yatakayotokea. Hapo ndo kuna shida kwenye imani. Hujaelewa. Twende, utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaweza ukakaa na ukawa unampenda Mungu halafu hakuna matokeo? Inategemea macho yako yanaonaje, uhusiano wako na imani yako na macho yako, ushirika wa kinywa chako na kile unachoona kwa macho yako. Vinaweza kuleta matokeo au vinaweza visilete nini matokeo, inategemea kinywa chako nakitumiaje, macho yako yanaona nini, yanakupa ujumbe gani moyoni. Kwa sababu hata hapa tulipo hapa kuna watu wakinitazama macho yao yanawapa ujumbe, kwa sababu macho yanapeleka sauti kwenye nafsi. Ukiniangalia tu tayari kuna sauti inasema na wewe. Si ndio? Kuna sauti ambayo inatokana na macho yako, kwa sababu macho yako yanapeleka taarifa kwenye nafsi. Kwa sababu kwenye nafsi ndio kuna wazo. Macho ndio huwa yanaibua wazo kwenye nafsi. Hello my friend. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Anasema yule mtu, kwa sababu Paulo aliona, halafu akatamka akamwambia yule mtu, na alishaona kwamba ndani yake kuna imani ya kuponywa. Biblia inasema alipomwambia simama, aliinuka. Alisimama. Kwa sababu kupitia macho Paulo alikuwa na taarifa vizuri, na kupitia kinywa alikuwa anaamini vizuri kwamba nitakapotamka kupitia hiki ninachokiona kuna kitu kitatokea. Alipoona akatamka, ikawa. Ngoja nikupe siri kubwa sana leo. Mimi ni muibua siri. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hiyo, wewe utasoma huko nyumbani. Lakini ndivyo ilivyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kilichotokea. Macho ya mwanadamu yana uhusiano na utu wake wa rohoni, utu wa ndani wa rohoni. Kwa hiyo macho yana nguvu.
Kitabu cha Efeso sura ile ya kwanza. Efeso sura ya kwanza. Biblia inaonyesha siri ambayo Paulo aliigundua. Nilisema macho yako yana uhusiano na utu wa rohoni, kwa sababu kwenye utu wa rohoni kuna nguvu ambayo ina ushirika wa karibu na kile mtu anakiona. Waefeso sura ile ya kwanza mstari miwili, nataka tuisome miwili tu, mstari wa 17 na 18. Anasema hivi: Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kuna kumfahamu Yesu kwa kawaida ambako hakuna impact kubwa ya mambo makubwa katika ulimwengu wa roho, nabaki tu namfahamu Yesu. Lakini kuna sehemu ya pili, kumfahamu Yesu kwa ufunuo, ambako kuna ushirika wa macho ya mwilini na macho ya rohoni. Ndio hapa tunatofautiana. Kuna Wakristo ambao wanamfahamu Yesu kwa namna ya kawaida, sio katika ufunuo. Kwa hiyo hata kumove kutoka imani kwenda imani, kwenda utukufu kwenda imani huwa ni ngumu, kwa sababu unamfahamu Yesu kwa namna tu ya wokovu, kwa namna ya alivyokufa msalabani, alafu unaamini, unakosa ufunuo. Na nataka nikwambie, ukiishi na imani katika Mungu bila ufunuo, kila kitu cha Mungu kwako kitakuwa kigumu, kwa sababu mtazamo wa kawaida wa kibinadamu, kila kitu cha Mungu ni kigumu, huwezi kukifanya. Na ndio maana nimetoka kuongea hapa mambo ya mchango na nini. Kama unamfahamu Mungu kwa namna tu ya mwilini ya kawaida, huwezi. Huwezi. Mpaka umfahamu Mungu kwa ufunuo. Uwe na ufunuo, kwa sababu sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sikia? Siri. Korinto ya kwanza sura ya 2 anasema hivi, kuna mambo ambayo Mungu aliwekea watu wake toka zamani, aliyaficha. Akasema, lakini kwa Roho wake Mtakatifu hutufunulia hata mafumbo ya neno la Mungu. Tunapata ufunuo. Ukimwamini Mungu, kaishi katika utumishi wa kumtumikia Mungu kwa ufunuo, kila siku utaona mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna macho pia ya rohoni ambayo yatakufunulia siri zingine, lakini hayo macho yana ushirika na vile unavyoviona kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili. Hebu sema amina kubwa basi. Hey. Biblia inasema mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sasa utajiri uko wapi? Hauonekani, unaonekana hali duni ndani. Ni macho yako yanaona, kwa sababu yanaona kwa namna ya mwilini tu. Kwa hiyo huwezi kujua siri ya kuvichokonoa vitu ambavyo vinaweza kukuletea ule utajiri wa watakatifu ambao Mungu aliwakusudia, ambao unapatikana kwa namna ya ufunuo, kwa siri zile za rohoni. Huwezi. Kwa hiyo unabaki kuona kwa macho ya nyama. Macho ya nyama yanaona kila kitu ni kigumu. Macho ya nyama huwa yanahuishwa na macho ya rohoni kunapokuwa na ushirika wa imani na kile mtu anaona kupitia macho yake. Hello? Macho ya mwilini kazi yake ni kupokea taarifa ya kutoka kwenye macho ya rohoni, ili macho ya mwilini yawe na ushirika wa akili za mwanadamu na viungo vya mwanadamu, ili kufanya vitu ambavyo ameviona kwenye ulimwengu wa roho kwamba vinaweza kuleta mageuzi kwenye maisha yake. Macho yako ya kawaida sio ya kupuuza, yana uhusiano na utu wako wa rohoni. Hebu ngoja turudi Mwanzo sura ya 3. Sasa hapa nataka utulie nikueleze kitu hapa.
Mwanzo sura ya 3. Sikiliza. Kitu cha ajabu hapa. Biblia inasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Alafu anasema kwamba mtu ni kitu gani hata umkumbuke mwanadamu? Ni nini hata umwangalie? Umemfanya mdogo tu punde kidogo tu awe sawa na Mungu. Sikiliza siri hii hapa. Sura ya 3. Inaonekana kama haya ni maneno ya mashetani shetani, Mungu asingeandika. Kuna kitu hapo utashangaa. Kuna vitu shetani anavijua vilivyoko ndani ya mwanadamu, hata mwanadamu havijui. Yaani kuna vitu ambavyo yeye ibilisi hana, lakini anavitamani, anaviona viko kwa nani? Kwa mwanadamu peke yake, wala haviko kwa malaika. Mwanzo sura ya 3, sikiliza mistari, nafikiri amekuandikia hapo, mstari wa 5 mpaka wa 7. Akasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Umesikia? Na mkifumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama nani? Kama Mungu. Ala, macho yasipoona, nguvu ya uungu haiwezi kutenda kazi kwa mtu. Sasa nafikiri utaanza kunielewa. Sasa hicho shetani anakijua. Kwa hiyo akitaka kukuchezea atacheza na macho yako, atakuonyesha vitu ambavyo vyenyewe vitakufanya usiione nafasi yako, usijione uthamani wako, usione maajabu yaliyoko ndani mwako, uanze kuona maluweruwe ambayo yatakuchanganya na kuipiga imani yako. Mtafumbuliwa macho, na macho yakishafumbuliwa mtakuwa kama nani? Na Biblia inasema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Lakini nguvu ya uungu lazima ipite kwenye macho pia. Taarifa ambazo zinatokana na kile ambacho macho yanaona, taarifa ambazo zinatumwa kutoka ndani kupitia macho. Ndio maana nasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona panzi utakuwa panzi. Ukiona majitu yatakuwa kwako majitu. Linaweza likawa lijitu ni umaskini, lijitu umeliona wewe hivi. Lakini kuna watu wanaona ni kajitu, wanakakanyaga, wanapita. Unaweza ukaona mafua na kikohozi na kapumzi kanaishaisha, ukasema corona, likawa lijitu. Lakini unaweza kusema kwamba mafua haya nilifagia uwanja, vumbi likaniingia, kamekuwa kajitu. Wewe hebu sema amina Bwana. Kwani kuna tatizo gani? Mtu, nasema hivi, mtu sio kiumbe cha kawaida. Tuliumbwa kutawala. Mungu aliweka ndani yetu zana zote zinazotuwezesha kufanya nini? Kutawala na kumiliki. Unajijua? Shida iko hapo. Na Mungu ameniambia niwafundishe mimi, niwafundishe kwenye maisha yangu yote, na nitawafundisha. Ninaamini kuna watu watakuwa sio wa kawaida hapa. Naamini kabisa. Ndivyo ninavyoamini. Ndivyo ninavyoamini. Mungu hawezi kunituma bure niwe napiga kelele hapa tu. Haiwezekani. Atakuwa Mungu muonevu sana naye nionea mimi. Najua kuna watu Mungu anawalenga kubadilisha maisha yao ili wengine washuhudie kwa macho yao. Unajua, unaweza kuwa na macho, kazi yake ni kushuhudia mambo yanayotendwa na watu wengine.
Na macho yako yakawa yanatamani kuona wanavyofanya watu wengine. Ukafungwa akili yako ukawa wewe ni shabiki kama vile kwenye uwanja wa mpira. Huwezi kusema amempiga chenga kama macho yako hayajaona kupigwa mtu chenga. Huwezi kusema anakwenda kufunga kama macho yako hayafanya nini, lakini wewe utafunga lini? Unabaki unacheza na macho. Potelea mbali hata kama unakasirika. Yaani mimi ukikasirika ndo nasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Anasema, hebu twende pale. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hebu twende mstari unaofuata. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, alipoona, sio aliposikia. Nisikilize vizuri na Mungu anisaidie nitulie hapa. Biblia inasema hivi, alipoona, baada ya kusikia maneno ya adui, alipoona ule mti unafaa kwa chakula, hapo hajaonja wala hajala, ila amefanya nini? Ameona kwenye nafsi yake, akapata ujumbe kwamba unafaa kwa chakula. Yaani aliiona ladha ya mti, akaisikia, akaihisi kabla hajafanya nini? Hajala. Ana tafsiri anachokisikia kwenye utamu wa lile tunda, lakini hajala, ameona. Sio kama ulikuwa unaielewa hiyo. Subiri niongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wapendeza. Ameanza kuona unafaa kwa chakula, maana ameona kuna utamu fulani pale, lakini anasema kupitia hayo macho, anasema wapendeza kwa macho. Achana na ile hali ya uzuri wa kuliwa, lakini kwenye macho pia unapendeza, unafaa kuendelea kuangaliwa. Na wakati anaona unafaa kuendelea kuangaliwa, ndivyo nguvu ya kuvuta ale inakuwa kubwa zaidi kuliko ya kuacha kula. Ni macho. Anasema hivi, basi anasema watamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala. Hicho ni kitendo sasa cha mwisho kabisa. Hapo Biblia inasema akampa mume wake naye akala. Sikiliza, nguvu iliyomshika Adamu ni nguvu inayotokana na alichoona mke wake. Kuona kwa mke wake kumekwenda kuathiri imani na msimamo wa mume wake. Biblia inasema akampa, akafanya nini? Akala. Hana uwezo wa kukataa kwa sababu mke wake ameona na amechukua hatua, amekula. Kwa kuna nguvu ya kusikia, kuona na kula, alafu sasa inakwenda kwa Adam, akala. Na hatuoni maswali. Mti si ndio ule ambao mzee akakataza, sio nini? Hakuna. Iko nguvu ilishamaliza hali yote ya imani na msimamo wa Adamu, akapewa akala. Sikiliza, sikiliza, hebu twende mstari unaofuata wa 7. Biblia inasema hivi, walipokula kitu kilichotokea si kwamba walikuwa vipofu. Walifumbuliwa nini? Macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Walipotukula, Biblia inasema wakafanya nini? Wakafunguliwa macho. Macho yao yakaanza kuona tofauti na walivyokuwa wanaona. Yaani kuna nguvu ikaingia kwenye macho yao ya upeo wa kuona zaidi ya walivyokuwa wanaona.
Sio wakashiba wakafurahi, wakafunguliwa macho. Macho yao yakawa na upeo mkubwa wa kupokea taarifa na kutoa taarifa kuliko walivyokuwa mwanzo. Okay. Ngoja niseme tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme ya Pili, twende mbele kidogo. Kama muda wangu naruhusu nipige kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wafalme ya Pili sura ya 6. Wafalme ya Pili 6. Inazungumza habari ya Elisha. Naamini unaielewa, unaijua vizuri. Hapa tunazungumza juu ya Gehazi na Elia na Elisha, sorry. Sura ya 6 anasema hivi, mstari ule kuanzia 15 twende kidogo mpaka 20. Anasema hivi: hata asubuhi na mapema. Hapa inazungumza habari ya vita ya Washami na Israeli. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, yani na kwenda nje, yani alipoinuka kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameizingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Sikiliza vizuri. Elisha hakutoka na Elisha hakuambiwa kwamba kuna watu. Huyu mtumishi tukasema kwamba ole wetu, tunafanyaje hapa? Yeye akasema hivi, nimeshawaona. Umesikia? Nimeshawaona. Wao nimewaona, halafu pia nimeona na wengine. Ameona kwa macho yale ya mwili wale watu, lakini pia kwa macho ya roho ameona wengine ambao mwingine hawezi kuona. Sikiliza vizuri, maajabu yaliyoko ndani ya mwanadamu. Nilitarajia Elisha tatoka akachungulie dirishani. Ameambiwa atasema, wala sio na shida, usiogope. Usiogope. Walioko upande wetu, maana walio pamoja na sisi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi, nakusihi. Sikia. Anasema, e Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake apate kuona. Lo, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Sikiliza nikwambie, kuona tu kwenye kunabadilisha mtazamo. Kama ulikuwa kwenye hofu, ukiona kitu ambacho kinakuondolea hofu, hata mtu hawezi kusema usiogope, bali automatically ndani unasikia uoga, unafanya nini? Unaondoka. Anasema mfumbue macho apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Hakusema tena ole wetu. Anasema hivi, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Yani, shughulikia macho yao, maana kwenye macho kuna nguvu. Akawaambia wapige upofu.
Wapige mshale, wapige nini? Upofu. Na Biblia inasema kwamba Mungu akafanya, akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hao wako katikati ikulu kwa mfalme. Ambie Bwana, hebu wafumbue macho. Kiwewe kilianzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakufundisha nini hapa? Nimekufundisha nikasema macho yako haya ya macho mawili yana uhusiano na utu wako wa wapi? Wa rohoni. Tofauti na macho ya wanyama. Kila mwanadamu ana macho manne. Kuna macho haya ya nyama yanayoonekana, kuna macho ya nini? Ya rohoni. Na vikiwa na ushirika, kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo inaweza kutokea kwenye maisha yetu. Macho yana uwezo wa kutoa kitu cha ndani. Labda niiseme hii kwa kumalizia chumbe na dakika chache, nataka nikufundishe kitu kikae vizuri. Macho yana uwezo wa kutoa kitu cha ndani, kile cha katika utu ule wa ndani, ule utu wa rohoni, na kukipeleka kwa mtu mwingine. Nimetoa tu ule mfano, mtu anakaa pale amekazia macho na kuangalia, alafu unaanza kusikia mashimo, mabonde, manini. Kuna ujumbe unaupata pale, lakini uko ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata kwa wale wenye tabia mbaya, mkitazamana utapata nini? Ujumbe. Si unaelewa? Unapata ujumbe. Macho ya mwanadamu huwa yanaongea. Kwa hiyo yanaweza yakatoa kitu ndani ya mtu yakakipeleka kwa mtu. Katika macho kuna nguvu ya mawasiliano. Katika macho kuna nguvu ya kuambukiza kitu kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Napenda tuangalie andiko moja hapa, Zaburi extra. Zaburi sura ya 22 mstari wa 15. Zaburi 22 mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasema hivi: nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu ambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Sasa tunaanza kushangaa, walimfunga au walifanyaje huyu mtu? Nisikilize vizuri. Anasema ni kama mtu ambaye amefungwa mikono na miguu, hawa waliokuwa wamemzunguka. Lakini anaendelea anasema, naweza kuhesabu mifupa yangu yote, wao wananitazama na kunikodolea macho. Yaani macho ya watu wale yamemwangalia, yalivyokuwa namtazama yeye, badala ya kunenepa alikuwa nakonda mpaka mbavu zinaonekana, lakini ni macho. Mtu anaweza kukuangalia tu, Halafu ukaugua ukaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kukuangalia tu akajua wewe ni mjamzito, akamwona na mtoto na akamharibu. Kashangaa mimba imeharibika. Hajakugusa, amekuona, amekuangalia. Ameangalia tu tumbo. Macho ameangalia, mkapishana, kakuangalia, hapo akaondoka zake, unashangaa mimba inaharibika. Hajakugusa wala na mkono. Macho yake yanaweza kutoa kitu kilichoko ndani yake cha rohoni kikaingia kwa mtu mwingine kwa macho. Huyo ni mwanadamu. Nazungumza juu ya nini? Ya mwanadamu. Nataka ujue wewe ni nani. Kumbe unaweza kufanya mageuzi hata kupitia tu macho yako. Hello? Ukawakuta watu wanafanya kitu fulani ambacho kiko kinyume na unavyoamini, halafu kaangalia tu kwa macho yako ukasema hiki hakitafanyika huko ndani. Halafu macho yako yakarusha kitu kikaenda kuzuia wasifanikiwe hicho wanachofanya. Huyo ni mwanadamu, sio kiumbe cha kawaida. Wangapi anaelewa ninachoongea? Tunashindwa kwa sababu ya upeo wetu mdogo. Jambo la pili linalosababisha maisha yetu ya namna tunavyoishi na Mungu wetu. Wale watu wa dunia wanajua kuishi na Mungu wao. Wanaweza kukuangalia tu hivi, mjamzito, mimba ikaharibika. Hamjawahi kuona hicho kitu watu wazima wa siku nyingi? Hamjawahi kuelewa hicho kitu? Mama Mbili, ninachokiongea hamjawahi kusikia au kuona. Sasa je, huyo ni mwanadamu. Anaangalia hapa kaona. Biblia inasemaje? Paulo alipomwangalia yule mtu aliona ndani yake kuna imani ya kufanya nini? Ya kuponywa, aliona. Na alipoamuru kusimama alifanya nini yule mtu? Macho hayakumdanganya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa vizuri rohoni, alikuwa na mawasiliano ya rohoni. Kwa hiyo ujumbe wa macho ukitumwa unatafsirika kwa namna ya rohoni, halafu unajulikana huu ni sahihi, halafu kinywa kinafanya nini? Kinaamuru, halafu inatokea. Kimeanzia kwenye macho. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa kawaida. Nirudie kaka mstari kazuri sana aka. Kazuri sana kaka mstari 16 17. Anasema hivi: kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Yaani wamemfunga mikono na miguu, lakini sio kwa kamba. Wameona kile anachofanya kwa macho yao. Hawakutamka, lakini ndani yao walipoona wakanuiza kupitia wazo la ndani. Macho yao yakapeleka taarifa, akafungwa. Anaona mikono yake imefungwa. Unafanya biashara haziendi, unafanya hiki hakiendi, fanya hiki hamna kitu, hatua zako unataka ufanye kile hamna kitu. Lakini hawajakuchanganya mauvumba na madawa sijui chote sijui maunga ya paka ya kichwa. No, macho. Amepita dukani kwako akaangalia, alafu akapita anageuza na macho naangalia, alafu nashangaa siku hiyo hakuna mteja anayeingia hapo. Kila anayeingia anapita kama yule alivyopita. Mwanadamu. Hiyo ni kwa rohoni, kwa shetani na kwa Mungu. Nguvu ni ile ile ya rohoni. Inategemea wewe unaitumiaje, na uweze kuitumia bila kuielewa. Unategemea sema kwa jina la Yesu nafunga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii. Wenzako hawahitaji kupiga kelele. Wanatazama, wanasema. Halafu vinywa havisemi, macho yanaongea. Sasa kuna mawasiliano kati ya macho na nafsi. Na nguvu ya vitu vya imani vinategemea nafsi.
Na ndio maana mashetani huwa yanawahi kwenye nini? Kwenye nafsi. Anafunga mtu kupitia nafsi. Wakikamata nafsi, wamekamata uwezo. Watu wazima, hebu punga mkono namna hii. Najua watu wazima wananielewa. Watoto wanaweza wasinielewe kitu, hii kitu ni kikubwa sana. Lakini najua hata watoto unatengenezewa msingi mzuri. Hayo ndio mambo yaliyoko duniani na huyo ndio mwanadamu. Halo? Unaona anasema wamenifunga mikono na miguu. Wamekufungaje? Anasema naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Yaani nimekonda, nasikia nakula chakula kizuri lakini sinenepi, halafu siumwi ugonjwa wa kawaida, lakini najikuta hata mifupa sasa inaanza kufanya nini? Inaanza kuhesabika. Kilichotokea ni nini? Anasema hivi, wao wananitazama na kunikodolea macho. Hawakupigi, hawakufanyi chochote, lakini tu wao kazi yao ni kufanya nini? Kukodolea tu macho. Kanakaa njiani kamama kamoja kabibi fulani kanafanya kama asubuhi kanaotea jua. Wewe kila ukipita kenyewe kanakodoa tu macho. Ukienda kwenye biashara haiendi. Unarudi kako pale pale kwenye kiti. Kanajua saa fulani huwa anarudi kanakuja kukaa hapo. Kamekodoa tu macho. Kila kitu hakiendi. Umefungwa mikono na miguu, sio kwa kufungwa na kamba, macho. Anasema mtafunguliwa macho, mtakuwa kama nani? Kama Mungu. Kuna nguvu katika macho ya mwanadamu, lakini sizungumzi macho ya nyani wala kunguru, ya mwanadamu. Sasa unajua kwa nini kanisa mara nyingi najaribu kuwafundisha hivi vitu? Mungu anataka kumtumia mtu anayejitambua, anayejifahamu. Hatumii mtu asiyejielewa. Mungu hutumia watu wanaojielewa, kwa sababu vitu ambavyo tunatumia haviko mbinguni. Mungu alituumba navyo, viko ndani yetu. Vinaweza kufanya miujiza ya ajabu, vinaweza kufanya mambo yote na havitoki mbinguni, viko ndani yetu. Najaribu kukufundisha utaona. Na Mungu anisaidie tu nikufundishe. Mimi najua kukua kwa mcha Mungu kunategemea neno, kunategemea ufahamu. Marko sura ya nilitaka kuiacha kwa sababu ya muda, lakini sitakutendea haki. Ngoja nikufundishe. Marko 10 mstari wa 17 mpaka 22. Biblia inasema hivi, huyu ni Yesu mwenyewe. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Maanake baba na mama walishafanya nini? Walishanifundishaga, yani wala usihangaike na hayo. Okay. Yesu akamkazia macho. Unasikia? Samejidai haki. Biblia inasema kitu cha kwanza kilichotokea, Yesu akamkazia macho. Kajibu vizuri, lakini baada akasema haitoshi, kuna taarifa sijapata. Akamkazia macho. Sikia? Alivyomkazia macho akaona yule mtu ni tajiri, ana pesa, ana vitu vingi. Ngoja sasa. Najua hapo tukigusa hapo ndo utamjua mtu. Unajua utamjua mtu ukitaka kugusa mfuko. Hapa tuna raha kweli, lakini yale mazungumzo yangu ya kwanza yale. Lakini Mungu ndivyo alivyo. Anasema, akasema 21, Yesu akamkazia macho akampenda. Nasikia?
Akampenda yule kijana. Akamwambia, kuna mtu anaweza kukazia macho akakuchukia. Kuna mtu anakazia macho anafanya nini? Anakupenda. Umesikia? Sasa kama hujui tafsiri, mtu anaweza kuanza mbona niangalia? Chini ushindwe. Kumbe mtu anakuangalia. Maana kuna mtu mwingine anapokuangalia unafikiri ndo kakasirika. Kaumbwa hivyo. Jina la Yesu, nimekukosea nini? Kumbe anakupenda. Anasema akampenda, akamwambia umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yaani akakasirika. Sasa alimkazia macho akasema, huyu anasema, oh haleluya, nikufuate lini nitapata uzima wa milele. Sasa hebu ngoja. Angalia, umepungua na kitu kimoja. Moyo wako hauko kwenye kunipenda mimi, wala hupendi uzima wa milele. Kuna kitu nakipenda kuliko huo uzima wa milele na kuliko mimi. Sasa sikiliza, kauze afu wape maskini, afu uje unifuate. Imani gani hizi za sasa zinazokuja hizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, macho yanaweza kuleta taarifa, yakatuma na yanaweza kuleta taarifa na yana nguvu. Twende haraka kidogo. Matendo sura ya 3, sasa twende pale. Matendo 3:1 mpaka 10, twende haraka kidogo. Na kitu nataka nikufundishe. Haleluya. Nafikiri uko vizuri eh? Unapata kitu kitakusaidia. Sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Naye Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Sikiliza, yeye aliwaona, lakini kwenye kuona kwake alikuwa ameona pesa kwa wale watu, sadaka. Alichoomba, aliomba pesa. Biblia inasema nao kina Petro na Yohana nao wakamkazia macho. Sasa unajua yeye alikuwa anawatazama kwa sababu alikuwa anatazamia kupata fedha. Na wao sasa Biblia inasema wakamkazia macho. Halafu wakamwambia tutazame. Mmenisikiliza? Aliwaona, macho yake yalilenga pesa. Akasema akaomba, hakunyamaza, akaomba pewe sadaka. Lakini sikiliza, Petro akasema umetutazama kwa jicho ambalo halitakusaidia. Sasa sikiliza, anasema akamkazia macho, akasema sasa na wewe tufanye nini? Tutazame. Sasa awamu hii ya kututazama sio ya pesa, maana alimwambia hatuna fedha wala dhahabu. Si, kututazama sio kwa kupata fedha. Tuna kitu ambacho hujakiona kwa macho yako, ambacho ukikipata hicho ni zaidi ya fedha unayotaka. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo. Sikiliza kilichotokea. Mstari ule wa 5, akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao. Tena unaona kitu hicho? Lakini Petro akabadilisha mtazamo wa yule mtu. Akasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Maana yake alitengeneza tena ku pay attention mara ya pili, huyu mtu aangalie tofauti tena. Amesema hana fedha, lakini anasema ana kitu. Kitu gani? Hata kama sijaona lakini nitatazama. Halo? Akamwambia Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Alikuwa anamwambia, aliwatazama akawaona, akaomba sadaka. Na wao wakamkazia macho akamwambia tutazame sisi. Alivyowatazama yeye akatarajia kwamba hapa sasa wameniambia niwatazame vizuri ili nipate nini? Nipate fedha. Akasema, sikiliza, fedha na dhahabu sisi hatuna, lakini tunacho kitu tutakupa. Akazidi kukazana kuangalia. Sema kwa jina la Yesu inuka uende. Unapotazama na unapoona kuna taarifa unapata. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tumalize sura ya 13, twende mbele kidogo. Sura ya 13 mstari wa 6 mpaka 11, mstari wa 6 mpaka 11. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini yuko na nani? Na mchawi. Yuko na mchawi. Lakini akasema njoni. Maana alishasikiliza huyu na uchawi wake na miujiza yake. Akasema lakini na nyinyi sasa karibuni nyumbani. Na kale kachawi kako pale. Kamemaliza mazindiko yake, kametulia pale. Hello. Hallelujah. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Ema yule mchawi, yani maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema akamkazia macho. Kuna ujumbe unaanza kwenda kwa mchawi, hawasemeshani kwa maneno. Kwanza ujumbe, taarifa iende kupitia nini? Macho, kuona kilicho nguvu iliyoko ndani ya huyo mchawi kwanza. Huwezi kupambana na nguvu usiyoiona alafu katarajia kuishinda. Hello? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Wewe binti njoo hapa. Njoo hapa. Njoo binti yangu. Wewe hapo. Simama. Weka vitu vyako. Usiogope. Mungu amesema nataka kuponya. Nyosha mikono yako juu. Nitazame uso wangu. Niangalie. Angalia machoni kwangu. Fungua macho niangalie. Nimemfanyaje hapa? Nimeomba? Nimefanyaje? Tunataka ujue nini tunakufundisha. So nasikia. Na wanaondoka. Ngoja nikwambie, usifikiri tunafundisha hadithi. Umeielewa hii? Na Mungu kafanya makusudi. Sikuwa nataka kufanya hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida kwenye macho ya mwanadamu. Walio katika nguvu za giza iko, walioko katika nguvu ya Roho Mtakatifu iko.
Na ya kwetu hii ni kubwa kuliko ya wa nguvu za giza. Tukitazamana, glory to God. Wao lazima wayeyuke. Kesha pona, nenda mwanangu kamshukuru Mungu wako, yuko fresh. Sasa unajua, unaweza kuona tunatembea ukasema yule ni mtu anatembea, yule mwanadamu anatembea. Sikiliza, sisi ni vitu, tena ni kitu. Glory to God. Sio wa kawaida wewe. Turudi kwenye andiko. Hii kitu ilikuja surprise. Hello. Biblia inasema hivi, Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, na utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi ikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono kumuongoza. Ilianza kutoka kwenye nini? Kwenye macho. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza kutoka kwenye macho. Sasa unajua, mimi ninaamini kwenye macho yangu kuna nguvu. Hata nikikutazama, wakati mwingine nikikutazama, kuna mwingine unamtazama alafu unajua huyu ana 1 2 3. Huyu anawaza hivi na anasema hivi. Kwa sababu kupitia macho naweza kupata taarifa zilizoko kwenye moyo wako. Na nikanyamaza. Alafu nikawa nacheka na wewe, lakini najua wewe unawaza nini na unasema nini. Alafu nikakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu. Okay. Muda wangu unasema umeisha. Funga vitabu vyako. Jesus. Come on. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Kuna kitu Mungu anasema anataka kufanya. Wewe sio wa kawaida. Njoo hapa. Wewe mwenye unayempa mtoto, njoo hapa. Njoo, fanya haraka. Nyoka aliyefunga miguu yako leo anakwenda kukatika vipande vipande. Nitazame mimi. Jesus. Jesus. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Relax mbele za Mungu. Mungu amekuhurumia tu, amekuhurumia tu. Ni huruma tu za Mungu, si kwamba tumetoa kitu kwake. Ametuona, ameona na anataka kutumie. Wewe ni mtumishi wake, wewe ni chombo chake. Amekuteua toka tumboni kwa mama yako. Mungu aliweka vipawa ndani yako. Mungu aliweka nguvu ya ajabu ndani yako. Mashetani wameshikilia, wamekamata. Kumbuka mtunga Zaburi anasema wamemfunga mikono na miguu. Sikia leo, mikono yako na miguu yako inakwenda kufunguliwa katika ulimwengu wa roho. Raka saka rebako shekes. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, umesema na mimi, nimeelewa, nimejua mimi ni nani. Mimi ni mwanadamu, mimi ni mtu, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Na leo hii, Bwana wangu Yesu Kristo uliyeangikwa msalabani kwa ajili yangu, nataka nipate kuona kwa jina la Yesu. Nataka nipate kuona, macho yangu ya rohoni yapate kuona pamoja na macho yangu ya mwilini kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia. Utaona mambo ambayo hujawahi kuona kwenye maisha yako. Jesus, kuna vitu Ibilisi amekuwa amevificha ndani yako kukupunguzia speed. Kuna nguvu inapita huko, inapita huko. Kuna nguvu inatembea huko. Hautakuwa kama ulivyokuja. Rabo sheke power. Wewe unayetikisika unaachiliwa, unaachiliwa. Hao ni mashetani walikaa wamejificha. Macho yako yawaone, macho yawaone, na nguvu itoke ndani yako ikutane nao kwa jina la Yesu. Come on, get out. Imekwisha. Imekwisha. Aya zote, aya zote zilikuwa zimejificha, aya zote jicho lizione. Damu ya Yesu ipite juu ya hizo aya kwa damu ya Yesu. Achia. Funga kinywa, ondoka. Jesus. Sema, Yesu, natamani niyaone maajabu yaliyoko ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila giza litoke machoni kwangu kwa damu ya Yesu. Kila giza liachie ufahamu wangu na akili yangu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia. Kuna nguvu inapita juu yako. Kuna mtu anaumwa tumboni, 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 kwenye tumbo lako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Ukisikia unasumbuka huko nyuma, ili usije ukavuruga watu wengine, kimbia huko mbele mara moja. Hakuna sababu ya kuacha urudi nao. Kama wanakutikisa ukikaa unakaa nao, walete huko mbele, washtaki kwenye kiango, walete hapa kwenye kizimba. Jesus. Ndio. Come on, ndio. Pokea muujiza wako. Pokea hiyo nguvu inapita. Pokea, ndio. Bwana akupe kuona maajabu yaliyoko ndani mwako na ile nguvu ambayo imefichwa ndani yako. Kuna nguvu imefichwa ndani yako. Majini wanajua, mizimu wanajua, pepo wanajua, wachawi wanajua. Iko nguvu ndani yako. Inuka upigane nao. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Ndio. Pokea muujiza wako. Na wachana chana vipande, toka, achia nafsi. Ndio. Come on. Kimbia na nisiwaone tena kwenye ibada nyingine. Nisiwaone tena. Kimbia haraka. Haya, haraka, ondoka, ondoka, ondoka. Natuma moto, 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 fire, fire. Ukijisikia uko vizuri, ulikuwa hapa mbele, wewe nenda tukakae kwenye kiti chako. Ukijisikia umekuwa vizuri, come on. Ukisikia umekaa vizuri, msaidie huyo. Kama uko karibu naye unamsaidia. Pokea muujiza wako. Pokea, ndio. Naiona nguvu inapenya ndani yako. Pokea, ndio. Pokea. Pokea. Jesus. Haya, wewe naye myumbisha. Haya, kimbia, fanya haraka.
Nimeshawaona, hamwezi kubaki ndani yake tena. Kwa jina la Yesu, achia, kimbia. Hebu subiri, subiri, fuatilia anakwenda wapi? Tulia, ila mzuia asije katoka nje. Fuatilieni, moto unawaka juu yao. Ndio, moto unawaka juu yao, hawawezi kubaki tena ndani yako. Hao wanaokutikisa wamekutikisa leo mara ya mwisho, mara ya mwisho. Pokea muujiza wako, ndio, pokea. Hakuna agano tena litakalosimama juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Achia adui, toka. Fanyeni haraka muondoke, fanya haraka. Ndio, nafungua milango 7 kwenye viungo vya huyu mtu. Haya, chomoka, kila mtu aondoke, kila adui aondoke kwa njia yake. Kimbia, imekwisha. Utumwa mwisho leo, mwisho leo, utumwa, utumwa, chomoka, ruka. Sawa sawa. Roho ya utumwa, achia huyo mtu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, chomoka. Hatatumika nguvu zake mkala, hamtazuia haki zake, hamtashikilia anavyovifanya. Achia na ifungua na nyumba yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka. Asante Yesu, asante Yesu, Jesus, asante Yesu. Wewe mama, hebu njoo hapa. Wewe hapo, sogea hapa, sogea hapa mbele. Nimekuita mimi. Mateso basi. Adui sikia, kusanya vitu vyako, ondoka, na nisikukute tena kwenye huu mwili, hekalu hili. Chomoka hivyo hivyo, na nisije nikakutana na nyinyi tena. Safari kuanzia utosini mpaka miguuni, chomoka. Natuma mshale wa moto ukutane na nyinyi huko ndani. Kimbieni nisiwaone hapo. Hebu nitazame mama, niangalie na muujiza wako mimi. Adui sikia, na kwa ondoka sasa hivi, achie hivi viungo. Hutamtumikisha tena kwenye maisha yake kuanzia leo. Kusanya kila ulichokomeweka tumboni, ulichokomeweka miguuni, chomoka, ondoka nacho haraka kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ukijisikia vizuri nenda kwenye kiti chako. Wewe binti njoo hapa. Wewe ulishika masikio njoo hapa. Hebu mlete hapa. Ehe. Haya, mwachieni muondoke haraka. Ndio. Aga haraka. Nafungua hiyo masikio, natuma damu ya Yesu na moto. Kimbia. Haya, aga haraka. Kimbia. Na kufungulia kaskazini. Chomoka, ondoka. Macho yako yaione kaskazini, unaondoka. Fanya haraka. Asante Yesu. Asante Yesu. Naomba nyinyi mliokuja kuokoka, hebu sogeni hapa. Mwingine yuko wapi? Yuko mama aliko kama mjamzito, yuko wapi? Kachoka. Jesus. Sogea hapa. Mungu anakutaka, anakuhitaji. Umempa mlango adui. Amekuwa na nguvu juu yako. Adui sikia. Na kuamuru ondoka, mwachie sasa hivi kwa jina la Yesu. Na kufukuza.
Haya, kusanya vitu vyenu muondoke. Ninawatenganisha na nafsi yake mliokuwa mmeifunga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka. Angalia, simlalie mwenzake. Naomba tuombe na nyinyi hapa. Hebu tufuatisheni haya hii sala. Semeni ninachokisema na nyinyi mkiseme. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimeamini kuwa wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Wewe unasamehe na kusahau. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo ninakiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wangu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu omba kwa ajili ya hawa watu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya wokovu mkuu namna hii uliotenda mchana wa leo. Bariki watu wako hawa, Roho wako wa neema atembee pamoja nao kuanzia leo, ukiwafundisha na kusimama nao katika mapito watakayopita, na mkono wako uwe juu ya shingo za maadui zao, watetee kwa sababu wamekupokea wewe. Walinde na kuwaongoza, vipawa vilivyokuwa vimeshikiliwa na adui vikaachiliwe kwa ajili yako, ili wakutumikie wewe, Mungu wa kweli. Waache nguvu za giza wakutumikie wewe, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunawacha mikononi mwako, tunaomba tukiamini. Sema amen. We mama, usiondoke hapa, nataka kuomba na wewe. Mungu awabariki nyinyi, mwende kule. Nyosha mikono yako juu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Na komesha mateso. Hayatainuka mara ya pili, kuanzia kichwani mpaka miguuni. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui achia sasa, kimbia. Fanya haraka. Kusanya vitu vyenu muondoke. Yesu ameingia humo ndani, hamna haki ya kukaa humo ndani. Fanya haraka, kusanya kila kitu, mwachieni haraka. Uzito wote mlikuwa mmeweka juu yake, ondoa mizigo yenu haraka. Ondoa. Ndio. Ndio. Ondoa, ondoa, fanya haraka. Usiogope, Mungu anakuponya. Huo uponyaji unaingia ndani yako. Pokea jina la Yesu Kristo. Pokea. Achia miguu yake, toka miguuni, achia. Kimbia, achia nyonga, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia. Fanya haraka. Toka kichwani, achia macho yake. Kimbia. Ndio. Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Udhaifu toka kwenye mwili. Udhaifu, achia mifupa yake. Achia na udhaifu, achia kwa jina la Yesu. Kimbia. Sogeza vitu vyako mbali. Hebu simama. Inuka. Mguse, naongea na huyu. Mguse. Hebu inuka. Hebu simama. Simama kwa miguu yako. Najua ulikuwa dhaifu. Hebu tembea kidogo hivi. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Njoo huku kwangu. Ongeza spidi kidogo. Yes, glory to God. Mama, ulikuja unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje? Eh? Unasema? Kifua kilikuwa kimebana. Sasa hivi unasikiaje? Hiyo sauti ndio ya kwako? Weka mkono wako kifuani. Weka mikono, shika kifua chako. Nataka nikuombee hiyo sauti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo uliyeshikilia sauti yake, toka, unapitia mdomoni, toka, achia. Natuma damu ya Yesu na ifungua hiyo sauti yake. Chomoka, ondoka. Mnapitia mdomoni, mnaondoka. Toka, achia.
Kwa jina la Yesu. Hebu sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Kwa damu yako. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa damu yako.
Damu yako.
Amen. Kwa hiyo unajisikia vizuri. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani? Jestida. Mungu akubariki Jestida. Nani alikuja na huyu mama? Alikuwa anajisikiaje? Alikuwa anaumwa miguu miaka 8. Mungu amemponya na miguu yake. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu ambaye yuko katikati yetu kwa ajili ya kutukuzwa na kuinuliwa katikati ya mkutano huu. Sifa zote, heshima zote na shukrani ni wewe Bwana unastahili kupewa. Na sisi tubaki kuwa watumishi wako tusiokuwa na faida, na majina yetu yabaki kuwa chini, jina lako liinuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.